Yes, unapozungumzia kanda ya Ziwa lazima uzungumzie vitu vyote ambavyo vipo kanda ya Ziwa. Hii ni Mwanza. Hapa niko zangu Nyamhongolo stendi, timu nzima ya Easymape TV tumepiga tua yetu kuja kukuonyesha stendi mpya na mandhari yote, kila kitu ambacho kipo hapa. Stendi ya Buzuruga walipohamishiwa wamehamishiwa huku Nyamhongolo. Hii ni stendi mpya ambayo serikali yetu inaendelea kutufanyia mazuri Tanzania na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Mimi naitwa Kibu Machanya, hii ni Easymape TV. Tumepiga tua kwa ajili ya kuja kukuonyesha stendi jinsi ilivyo na mandhari yote, kila kitu ambacho kinapatikana hapa. Tupige story na baadhi ya wasafiri, tupige story na baadhi ya waendesha magari, mabasi, makonda na kila kitu tuweze kuelewa stendi mpya hii jinsi ilivyo na kila kitu ambacho kinafanyika hapa kinaendeleaje na wameipokeaje swala zima la hii stendi mpya. Kana sisi tuendelee kutufuatia katika peji zetu za Easymape TV, utapata update zote na kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Yes, mimi nimekuleta ndani kwa ajili ya kukuonyesha kila kitu ambacho kinapatikana Nyamhongolo stand. Hii ni sehemu ambapo mabasi ndio yanapaki na yanakaa kwa ajili ya wasafiri kwa ajili ya kuondoka kuelekea mikoa tofauti. Na hapa nataka tupige story na baadhi ya watu ambao wanahusika na haya mabasi. Mambo vipi?
Safi brother.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa David John.
Oe.
Kazi zinaendelea vizuri kama ilivyokuwa tu stand ya zamani, wala haina shida. Abiria wanakuja kama kawaida walivyozoea, mambo yanaenda kama kawaida. Stendi mpya kwanza abiria hawajaitambua. Halafu pili, stendi mpya iko mbali kutoka mjini, na maana wafanyabiashara wadogo tuliowazoea bado wanapata changamoto kutokana na usafiri kutoka mjini, lakini bado watazoea polepole.
Okay, sawa. Mimi nataka pia nifahamu kwa madereva wenzenu au madereva wenzako au makonda wenzako, swala zima la hii stand jinsi ilivyokaa, mandhari yake, jinsi ya huduma inavyopatikana au uongozi wa hapa ukoje kwa nyinyi ambao pia mnahusika na magari, uongozi mzima wa hapa?
Uongozi tuliokuwa tumejipangia bado unaenda sawa, na tumekuta uongozi mpya bado pia unaenda sawa. Tumekuta manager wa stendi, tumekuta huduma nzuri, bado mambo yote yanaenda sawa.
Za mitaro ya maji inajaa maji vile vile, na upande wa kupandia abiria inakuwa ni shida, kwa sababu abiria anapotoka hapa kwenda kupanda gari kwenda mjini inatakiwa atengenezewe stendi kule na alama za zebra, bumps, na ajali za hapa na pale.
Okay, sawa.
Yeah.
Uzuri wa hii stand na utofauti wa uzuri wa stand ya zamani ukoje?
Uzuri wa hii stendi kwa kweli iko mulu. Iko mzuri, iko mwake yani.
Iko moto. Stand ya zamani ilikuwaje?
Huko hali ilikuwa haina hadhi kama jinsi ilivyo, tumeipokea vizuri, ni nzuri.
Okay, sawa.
Naam.
Bana, mimi naendelea kupiga story na baadhi ya watu wa maeneo hapo ambao wako stendi ya Nyamhongolo. Stendi ni stendi mpya ambayo imezinduliwa. Watu wote ambao walikuwa wanaitumia stendi ya Buzuruga imehamishwa na imesogezwa Nyamhongolo stendi. Hii ni stendi kabisa mpya. Tunaendelea kupiga story na kukuonyesha kila kitu ambacho kipo ndani ya hii stendi. Endelea kukaa na sisi Easymape TV.